Karibu. Kwa siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu minyoo ya askaris. Minyoo ya askaris. Nadhani hii tumeshawahi kuisikia sana. Ni maambukizi ya minyoo inayokaa kwenye utumbo mwembamba na kwa kawaida inasababisha dalili kidogo sana au haisababishi dalili kabisa, watu wanakuwa nayo mara nyingi, na inasababishwa na mnyoo ambao tunaita Ascaris lumbricoides. Ascaris lumbricoides. So ni kimelea anayewapata watu zaidi katika maeneo ambayo yanakuwa na usafi duni. Hasa watoto wa shule kati ya miaka 5 mpaka 10 wanaathiriwa zaidi na huu ugonjwa. Sasa watu wote ukweli ni kwamba wanaweza kuambukizwa. Unajua, ili kuambukizwa ugonjwa ni kwa kula mayai kwa mfano kwenye chakula au kwenye mikono unakula mayai. Kwa sasa kama umeshika kinyesi unakula mayai. Sasa mayai hayo yanapoingia tumboni yanakwenda pale tumboni na kutoa mabuu. Haya mabuu yanatoboa ukuta, toboa ukuta wako wa utumbo na kusafiri kwenye ini mpaka kwenye mapafu. Baadaye hayo mabuu yanapitia kwenye umio lako hili na kuingia tena tumboni. Kwa hiyo ukiyameza tena tumboni, unakuta kwamba hili buu kwa sababu limefika sasa tumboni linakuwa na kutengeneza mnyoo, na huo mnyoo unakuwa pale kwenye utumbo mdogo, unakuwa ni mnyoo kabisa. Sasa huu mnyoo baadaye unaanza kutoa tena mayai, na hayo mayai yanapita kwenye kinyesi. Kwa hiyo mtu mwingine akila tena ile yai, mzunguko huu unajirudia. Kwa hiyo uwezo wa kuambukiza wengine unaweza kuendelea kuwepo kwa sababu hiyo minyoo ya kike ikiendelea kuwepo kwa muda wote, hiyo itakuwa inaendelea kutoa mayai. Na ukweli ni kwamba dalili, ukishapata haya maambukizi unaweza kuanza kuziona kwenye wiki ya 4 hivi mpaka wiki ya 8 ndio unaanza kuona dalili. Sasa dalili zenyewe, maambukizi mengi hayasababishi dalili yoyote, na mtu anaweza asijue mpaka atakapoona mnyoo mkubwa kwenye kinyesi, kwa sababu unaweza kuona kinyesi, unatoa kinyesi ndio unaona lile mnyoo linatoka, ndio unajua, na usiweze kujua kabisa. Au wakati mwingine watu wengine wanaweza kuona minyoo inatoka kwenye pua au kwenye mdomo. Kwa hiyo buu linapokuwa likisafiri kwenye mwili, na nimekuambia kwamba buu linaweza likatoboa utumbo likaanza kusafiri kwenye ini mpaka linafika kwenye koo huku juu, alafu baadaye unameza ndio linakuja. Unaweza kujikuta mtu anapata shida ya kupumua kwa sababu anapita kwenye mapafu, anapata homa, kukohoa, makohozi, anaweza kawa anatoka damu. Kwa hiyo kwa baadhi ya watu wanaweza wakawa hivyo, au wengine wanaweza wasio na dalili kabisa. Baadhi ya wao wanapata maumivu ya tumbo, hasa sasa kama minyoo itasababisha kuziba kwa utumbo, kwa sababu minyoo inaweza kuwa mingi pale ikasababisha kuziba kwa utumbo na mtu akapata maumivu makubwa. So matatizo makubwa yanaweza kusababishwa na minyoo hii ni kuziba kwa utumbo, kwa sababu ya kujifunga. Minyoo inajifunga pale kwa sababu ni mingi inaziba utumbo. Lakini ukweli ni kwamba watu wengi unakuta wana huu ugonjwa wa askaris na hawana dalili yoyote, labda mpaka waje waone mnyoo kwenye kinyesi. Sasa ili kutambua, tunaweza tukachukua kinyesi alafu tunaangalia yale mayai kwa kutumia darubini. Kwa hiyo tunaangalia mayai, tunaangalia kama kuna mayai kwenye hii. Lakini pia wakati mwingine tunaweza tukasubiri mtu anaweza akaja hospitali, tukiangalia kabisa tunakuta kuna mnyoo kwenye sehemu ile ya haja kubwa au mdomoni au kwenye pua. Kwa baadhi ya watoto unaweza kukuta wametokea, au mzazi anaweza akakwambia. Dawa ambayo tunaitumia zaidi ni dawa kama albendazole, mebendazole, piperazine, levamisole. Hizo ni dawa ambazo tunazitumia kumtibu mgonjwa ambaye anakuwa na ugonjwa kama huu. Sasa ili kuzuia ugonjwa kama huu, tunatibu wagonjwa. Ni muhimu kutibu wagonjwa kwa sababu hiyo minyoo ikishaondoka mayai yanaisha. Kwa hiyo tunatibu mgonjwa. Lakini pia tunahakikisha tunawaambia watu kuhusu matumizi mazuri ya vyoo, kwa sababu kinyesi kikitapaka tapaka ndio maana watu wanapata. Kwa hiyo tunazuia, kwa mfano ni vizuri mtoto wako akitaka kujisaidia asijisaidie chini, kwa sababu akijisaidia chini anaacha pale yale mayai ya askaris. Mtoto unamweka na anajisaidia hapo chini, alafu unazoa kile kinyesi, lakini mayai yanabaki pale. Baadaye yule mtoto anakuja kucheza pale pale, anashika yale mayai anaweka mdomoni. Kwa hiyo ni vizuri, lakini pia tujisaidie kuzingatia usafi binafsi kama vile kunawa mikono, yatazuia sana maambukizi haya. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu.